Waandishi wa habari, my name is Shishi Baby, lakini kama unavyoona leo niko na marafiki zangu, tuko pamoja kwa ajili ya ajenda yetu ya Mama Lishe na Samia. Mama Lishe na Samia imekuja kumkomboa mwanamke mama lishe ambaye anapikia, tumtoe kwenye kupikia kuni, mkaa na kwenda kutumia nishati safi. Lakini vile vile mama lishe huyu anatakiwa kuinuliwa na sisi wenyewe. Ajenda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza tumpongeze mama yetu Mama Samia kwa kuweza kuja na ajenda yetu ya nishati safi. Nishati hii safi ni kwa kila Mtanzania, anatakiwa kutumia jiko la gesi, umeme na majiko mbadala, nishati safi ambayo ni mbadala. Kwa hivyo tutakuwa na kampeni hii ambayo kwa sasa tutaanza, tumezindua rasmi leo, lakini tutaanzia Dar es Salaam kuanzia ngazi za kata, wilaya na mkoa. Kama nilivyoweza kuambia awali, kampeni ya Mama Lishe na Samia ni kampeni hususan kubwa inahusu mama lishe. Mama lishe tunanufaika vikubwa, na kama mnavyojua kila mmoja anahitaji kula, na mama lishe wengi wengi ndio wanatulisha sisi. Kwa hivyo tunaenda kuwapa thamani, kuwainua na kuwafanya waendelee kufurahia maisha yao ya baba lishe na mama lishe kupitia Mama Lishe na Samia. Mama lishe ana wigo mkubwa sana katika nchi yetu, ndugu zangu. Kwa hivyo kampeni hii ya Mama Lishe na Samia inakuja kuwainua wanawake wengi mama lishe ambao tunatakiwa kutumia nishati safi. Kwa hiyo tutaungana na wenzetu na naenda kama Mama Lishe na Samia. Kama nilivyoweza kusema awali kwamba rasmi tumezindua kampeni yetu ya Mama Lishe na Samia. Tutaungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili, lakini tunaamini tutazunguka Tanzania nzima kuhakikisha kila Mtanzania ana haki ya kutumia nishati safi na salama, na kila mama lishe anatakiwa kuwa ana matumizi ya nishati safi na salama na kumwezesha mama lishe kuinuka pale alipo kuwa kiwango cha juu. Na yote yanaletwa na rais wetu, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan. Kampeni imezinduliwa rasmi, Mama Lishe na Samia. Kwa hiyo hakikisha unapoona hii ujue kwamba umenufaika. Kwa hiyo asanteni sana ndugu waandishi wa habari, kama kuna swali lolote mnaweza mkauliza.